Yanayopenya mawazo na mifupa, maneno yanayohuisha, maneno yanayobadilisha. Basi Bwana, ukazungumze kupitia kinywa hiki, neno lako likalete badiliko, likakue na kumea ndani ya mioyo ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya adui imeshindwa, uongo wake umeshindwa. Tunaangusha ngome za uziwi wa kiroho, tunabomoa kila mipango ya adui. Jehova, neno hili likawasili na kutua ndani ya fahamu na mioyo ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen, amen. Pigie Bwana makofi mara moja tena. Haleluya, haleluya. Kama unampenda Bwana, hebu mpigie tena makofi mara moja. Haleluya, haleluya. Unaweza ukakaa, Mungu akubariki. Praise and worship, Mungu awabariki sana. Victor, baki. Cheza kwa mbali sana, kwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmeitika kama tuko wawili jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja tena tunamsifu Yesu muumba mbingu na nchi, aliyeturehemu na kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaleta nguvu zaidi. Tunaanza somo letu siku ya leo. Nimejaribu sana kwa Kiswahili kulipata. Gideon, una microphone? Unayo? Asante. The Divine Imprint tumeita kwa Kiswahili mfanano wa kimungu. The Divine Imprint ni mfanano wa kimungu. Kiswahili chetu kina maneno machache ambayo wakati mwingine inabidi tulete maana zaidi ili kuleta maana kwenye neno ambalo lina maneno machache. Nao tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Neno la Mungu linasema, ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi. Mungu anaanza kusema tukatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi. And then mstari wa 27 anasema, kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Anarudia tena, anasema mfano wake mwenyewe. Anarudia mara ya tatu, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Ukianza mstari wa 26 anasema na tufanye mtu. Mtu ni singular. Tunasemaje singular Kiswahili? Mmoja, si ndio? Alafu anaendelea kusema kwa mfano wetu, and then anasema kwa sura yetu, and then anasema wakatawale. Wakatawale ni plural ambayo ni wingi. Tuko pamoja? Alafu unaendelea mstari wa 27 ndo anafafanua zaidi, anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume au mwanaume na mwanamke. And then 28, hii sasa itabaki zaidi 28 kwa Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu. Anasema Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Sasa Kiswahili kidogo kinatupiga chenga. Kiingereza anasema let us make man in our image. Unajua image na mfano ni vitu viwili tofauti. Tukisema mfano wengi ni kama example, si ndio jamani? Kwa hiyo nitatumia neno taswira. Niruhusu nitumie neno taswira. Tufanye mtu kwa taswira ya Mungu au yetu. Taswira au image katika kipindi cha kale, hii zama za wafalme, walikuwa wafalme wa zamani ili watambulishe ufalme wao, walikuwa wakijenga statues, minara katika miji mbalimbali ya empire zao, na zile taswira zilikuwa zikiwakilisha ufalme wao. Kama ingekuwa ni Tanzania kuna mfalme, taswira ingewekwa Tanga, ingewekwa Kilimanjaro, ingewekwa Mwanza, ingewekwa Iringa, kila sehemu kuonyesha kwamba kuna mfalme fulani Tanzania. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba sasa dunia, kwa sababu ya tafsiri hiyo ya zamani, akasema nataka kuwa na mwakilishi au wawakilishi duniani. Utakumbuka wakati anaumba bustani ya Edeni, Mungu alimwambia Adamu akatunze bustani. Nao Mungu anasema nataka mwakilishi wa kuonyesha utawala wangu duniani. Na huyu mwakilishi ni nani? Nikikuuliza wewe sasa hivi utasema mwakilishi alikuwa Adamu na Hawa. Lakini mwakilishi, ukisoma Yeremia 1:5 anamwambia kabla mimba yako haijatungwa nilikufahamu. Tuko pamoja? Ukienda Waefeso anasema kusudi letu liliumbwa kabla ya misingi ya dunia. Kwa hiyo maana yake ni hivi, mwanzo wako wewe na changamoto ambayo inatukamata wanadamu wengi, tunatembea na ufahamu wa mwanzo wetu. Na nikikuuliza wewe mwanzo wako, utaniambia historia yako. Mchungaji, unajua mimi nilizaliwa nyumbani na mama peke yake. Au mimi mchungaji nilizaliwa nyumbani na baba peke yake, mama alikimbia. Au mimi mchungaji baba yangu alikuwa mlevi. Au mchungaji mimi nilikuwa adopted. Kwa hiyo mchungaji, maisha yangu yamekuwa ya ajabu sana. Ni kweli. Lakini huo sio mwanzo wako. Mwambie mwenzako huo sio mwanzo wako. Shetani anataka afikiri huo ndio mwanzo wako. Neno la Mungu linatuambia Mungu akasema na tufanye mtu. Na ndiyo maana Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua kabla mimba haijatungwa. Yaani maana yake ile mimba inawakilisha agizo la Mungu la wewe kuzaliwa. Narudia tena, mimba ya mwanadamu kutungwa inatimiza agizo la Mungu la wewe kuzaliwa. Na ndiyo maana sasa haijalishi wewe ulianzia wapi. Narudia tena, kwa sababu mara nyingi mtego ambao shetani anatukamata ni kwamba wewe uliingiaje duniani? Ah, wanangu, yule hajatoka kwenye baba na mama. Yule jamaa, yule ametoka tu maporini, hata hatujui baba yake nani, mama yake nani. Huyo huyo. Huyo huyo. Mungu anasema alimuumba kwa taswira na mfano wake. Now, taswira Kiswahili inatuchenga, anasema kwa mfano na sura. Kiingereza inasema image and likeness. Now, Tukirudi sasa kwenye mfano wa image, nimesema image ya kwanza, mfano wa kwanza wa image ni wafalme kuweka minara yao au zile sanamu zao. Maana ya pili, tukija kwenye image kwa sisi wa leo, image ni nini nikikuuliza? Maana yake image is who you are now. Ulivyovaa, nywele zako, suti, muonekano wako, kama umekuja na benzi, huyo ndo wewe. Na ndio maana kuna lugha tunatumia protecting my image kwa sababu ya brand name. Uongo jamani? Tuna protect brand yetu au sio? Kwa kuna sehemu utaniona kwa sababu na protect nini? Image yako lazima uilinde tunasema. Sasa sio hii image, hiyo image ni sura, hiyo ni external. Mungu anaongelea internal. Your makeup wewe haikuanzia kwa baba na mama. Shetani anataka afikirie your makeup inaanzia kwa baba na mama, ili kila anapokupiga na kitu kizito unarudi kwenye historia yako. Mchungaji, shida ilianzia hapa. Si ndio tunasema hivyo eh? Shida ilianzia, lakini shida haikuanzia hapo. Ushindi ulianzia mwanzo. Anasema sasa, tunarudi kwenye sura. Sura ni likeness. Mtanisamee nikichanganya hayo maneno. Likeness ni kitu tunaita functionality au utendaji. Yaani umeumba kwa taswira ya Mungu na utendaji wa kimungu. Tuko pamoja hapo? Na ndio maana Yesu anasema ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye wapi? Maana yake tumezaliwa na baba yupi? Mnaona alivyogoma hapo eh? Mimi namfikiria mzee Swai, wewe unamfikiria mzee Bartolomayo, huyu anamfikiria mzee Kibona, Kinabu, Kibona. Anachanganya majina mawili. Lakini anasema baba yetu. Yaani wewe na cancel kila wazo la adui. Hawa wa duniani wametumika kama vyombo. Mungu asingemwambia Yeremia nilikujua kabla mimba haijatungwa. Maana yake Mungu anamtumia tu mama yake Yeremia kutimiza kile ambacho Mungu alikitaka Yeremia akifanye. Mungu anamwambia nimekuchagua kuwa nabii kwa mataifa yote. Sasa wewe Mungu anaweza kuwa amekuchagua kuwa injinia Tanzania, au umechaguliwa kuwa daktari, au umechaguliwa kuwa auditor, lakini sio lazima uwe nabii. Kila unachokifanya ndio Mungu ametaka ukifanye, na Mungu alijua utakifanya, na mama au baba Mungu aliwatumia kukuleta duniani, lakini wao hawadefine wewe ni nani. Wewe una mfanano wa kimungu, maana yake wewe una ile tunaita, inaitwa sahihi ya moto, chapisho la moto. Sijui kama mnajua ile machapisho ya moto ambayo inakuwa stamped kama ni chupa, kama ni gari, lakini inayeyusha product. Tunajua zile inayeyusha product, kwa ile product inakuwa na chapisho au signature ya aliyetengeneza. Kwa hiyo Mungu wakati anakuumba wewe akaweka lile chapisho ndani yako. Na ndio maana wakati Mungu anamwangalia Adamu akasema, kasome mstari wa 31. Siku ya sita Mungu anasema kitu tofauti ambacho hajasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Mungu alisema kila alichokiumba ni kizuri. Alipofika kwa Adamu, Mungu akaangalia akasema, mwanangu, hii signature imekaa kibabe. Akasema hiki nilichokiumba ni chema sana. Sasa Mungu anasema hivyo wakati wewe huja qualify kabisa. Wakati huo kusudi lako tumepatana, tushakubaliana kwamba kusudi lilikuwepo kabla ya msingi wa dunia. Mungu anaposema ni chema sana, anasema kabla mtu yote haja qualify, kabla mimi sijaokoka, kabla sijampendeza, alishasema huyu Morris niliyemuumba huyu yuko kibabe sana. Na kibabe sana kwa kusudi lipi? Lile ambalo nimemuitia yeye. Sasa kila mtu ana kusudi lake. Tutafika kwenye kusudi la mtu. Nataka ni establish ule mwanzo wa image na likeness. Mungu wakati anakuumba alikusudia wewe ubebe asili yake. Kwa nini alikusudia ubebe asili yake? Tuangalie mambo ambayo nataka kujifunza siku ya leo. Leo nataka tujifunze mambo matatu, na kwa neema ya Mungu naomba tuyamalize haya mambo matatu siku ya leo. Thamani yako inatoka wapi?
Thamani yako haiwezi kupotea. Urejesho wa taswira yako unafananaje? Urejesho wa image yako unafananaje? Pointi yetu ya kwanza leo inasema wewe uliumbwa haukutengenezwa. Sasa hapo niruhusu nisome kwa Kiingereza tena. You were created and not manufactured. Neno na tuumbe au tumfanye mtu, lile neno create Kiebrania linasema bara, manake ni kuumba kutoka pasipo na kitu. Yaani Mungu hakuchukua chochote kumuumba Adamu. From nothing akamuumba Adamu. Kutoka kwenye yeye alivyo kuwa Adamu. Alipokuja kwa Hawa sasa ndiyo akamuumba Hawa kupitia kutoka kwa Adamu. Maana yake ni nini? Ni kwamba hii taswira ya Mungu si wewe unafananaje, ni wewe umebeba nini. Yaani taswira ya Mungu ndani yako si wewe ulivyo, ni mrefu, ni mfupi, una pesa, hauna pesa, umesoma sana, umeoa, hujaoa. Taswira ya Mungu ni wewe unabeba nini. Kwa maneno mengine, je, unafahamu ulicho nacho au unacho kibeba? Wakati najiandaa nikaona article moja ya jarida la kisayansi. Jarida la kisayansi linatuambia kwamba mwili wa mwanadamu una cells, tunasemaje Kiswahili? Gideon. Vinini? Sijasikia. Seli. Kwa cells ni seli. Haya bwana. Nikajua ni vimelea nini? Chembe chembe. Sawa. Okay, twende. Mwili wa mwanadamu una cell trilioni 7.5. Twende taratibu. Iko fupi sana, kwa naomba univumilie. Lakini wanasema katika hizo cells, ndani ya hizo cells trilioni 7.5 kuna vitu vinaitwa, leo mtu wa sayansi yuko wapi? Yuko Gideon peke yake? Sara yupo? Ukisema protein molecules unasemaje Kiswahili? Ehe, kuna mtu amesema du, mimi mwenyewe nilisema hivyo hivyo du. Protein molecules unasema nini? Wanasema katika hizo cells trilioni 7.5 kuna protein molecules 200 trillion. Twende tu taratibu. Inaisha sasa hivi, nivumilie kidogo. Na nyingi zaidi katika hizo protein molecule ni kitu kinaitwa DNA. DNA ndio tunasema vinasaba, si ndio? Sasa wanasema ile DNA yako kama tungeweza kuitoa, kama tungeweza. Hiyo sasa ni kitu cha kufikiri. Kama tungeweza kuitoa ndani ya mwili wako, tungeishika na kuirefusha ingekuwa futi 6. Alafu Bwana anaendelea kusema katika hizo cells trilioni 7.5 zinabeba taarifa inayofanana ya DNA katika mwili wako sasa. Yaani hizo cell trilioni, nishakupoteza ujue hapo, hata mimi mwenyewe nishapotea wakati nasoma. Sasa trilioni mara mbili maana yake hapo tumeshapoteana. Sio kitu kibaya. Hiyo ndo sayansi ilivyo. Kwa katika hizo cell trilioni 7.5 zina taarifa zinazofanana za DNA yako. Tuko pamoja? Kama ni code, kama ni blueprint, yani hizo 7.5 DNA yako zote taarifa ziko sawa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ukumbwa kwa bahati mbaya. Yaani wewe sio kama gari, mlango, bomba la moshi liko hapa, steering iko hapa, kioo iko. Mwili wako uko complicated kuliko unavyofikiri. Ni kwamba mara nyingi hatuchukui muda kujifunza huu mwili ukoje. Nitakwambia kitu cha ajabu sana mimi ambacho nilikuwa sikijui.
Wanasema mtu ana process chakula zaidi alichokula akiwa amelala. Na ndio maana wanasema mtu alale masaa 8. Akilini mwangu nikasema sasa akilala pale hamna movement yote. Lakini wanasayansi wanakuambia pale ndo una process vizuri chakula chako. Na wanasema pale ndio mwili wako unatengeneza kama ni muscles, kama ni vitu vyote, yani ukiwa umelala ndio vinatengenezwa. Hiyo ni kinyume kabisa kuliko sisi tunavyofikiri. Unaona Mungu alivyo? Yaani maana yake wewe hujaumbwa kama kopo. Mungu alichukua muda kukutengeneza. Mungu alichukua muda kukuumba kwa sababu wewe ni wa thamani. Na ndio maana shetani hutaka kukurudisha kwenye asili ya pale kwa baba na mama. Now, wazazi wetu ni watu wema na sisi wenyewe tuna watoto na tutakuwa na wajukuu. Hivyo yani ndio ilivyo. Si kwamba tunasema wale wazazi ni watu wabaya au mimi mzazi ni mtu mbaya. Hata akina Rumishi, historia yao haianzii kwangu mimi. Inaanzia pale Mungu aliposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa sababu historia yao ikianzia kwangu, manake madhaifu yangu watatembea nayo siku zote za maisha yao. Na watakapokwama itakuwa issue ni baba yao. Baba alinikosea sana. Hata kama ni kweli, lakini Mungu anataka tuanzie mwanzo. Ukianzia mwanzo utaishi maisha ya tofauti. Twende taratibu. Point yetu ya pili nasema thamani yetu haibadiliki wala kupanda wala kushuka. Nimejitahidi kutafsiri kwa kweli hapa. Mungu anisaidie. Mpaka nafurahi. Kiingereza nasema value, our value is fixed, not fluctuating. Mara nyingi sana tunampenda Mungu au tunafikiri tunampendeza Mungu kwa sababu ya vile tunavyovifanya. Performance based relationship. Nikifanya vizuri, Mungu ananipenda. Nikimkosea Mungu, Mungu anipendi. Nikiomba sana, Mungu ananipenda. Wiki hii sijaomba, Mungu anipendi. Nikitoa sana, Mungu ananisikia. Nikitoa kidogo, Mungu ananiacha. Nikupe mfano upesi sana kwenye Biblia wakati tunaendelea kusoma. Anasema katika Warumi 8:38 anasema hivi, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo, yaliyopo hayo ni mambo, wala yatakayokuwepo hayo hayo mambo au maisha, wala wenye uwezo. Mstari 37, 39 samani anasema wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Ukirudi katika bustani ya Edeni, utaona kusoma Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Neno la Mungu linatuambia ilikuwa kawaida ya Mungu kwenda kutembea na Adamu na Hawa. This time Mungu anakwenda sehemu ile ile, muda ule ule, anawakosa pale walipotakiwa. Kwa maana hii, wao tayari wameshabadilisha au wameshaamua kumwasi Mungu. Ila Mungu sasa, Mungu bado anakwenda kuwafuata. Mungu tayari amekwisha kujua hawa wamemkosea. Mungu tayari ameshajua wamekaidi amri yake ya kula tunda la mti wa katikati, lakini Mungu bado anakwenda muda ule ule, wakati ule ule bustanini. And then Mungu anaita Adamu, uko wapi? Kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, Adamu, pale ambapo mwanangu tunataka kukutana tukatembee, sikuoni. Vipi? Umebadilisha kituo? Uko wapi? Lakini la pili, Mungu alitaka wafahamu kwamba no matter what you do, upendo wake kwako uko pale pale.
Mwanangu mmoja, yeye ana tabia moja sio mbaya, nzuri. Watoto wale wenye watoto utajua, au kama una watoto wa mjomba, wadogo, wa dada, wa kaka, watoto mara nyingi inabidi wasukume kufanya vitu. Msiache vyombo mezani, osheni vyombo vyenu, tandikeni kitanda. So yeye yuko hivi, wakati ule ambapo atakwenda kufanya bila kuambiwa, atakuja atasema, kwa mfano atasema, baba, nimeshaandika kitanda changu, chumba kisafi, kila kitu sehemu yake. Kila kitu atakwambia, homework nimemaliza, nimemaliza. Alafu ataniuliza swali, baba, are you proud of me? Haulizi kwamba anataka kujua I'm proud of him. Anataka kujua uhusiano wangu na yeye ukoje. Na siku zote swali ambalo, jibu ambalo huwa nampa ni kwamba mwanangu, mimi ninakupenda wewe. Na Mungu namshukuru kwamba amenipa wewe na kaka yako. Lakini kwa sisi sasa wanadamu, mara nyingi huwa tunakwenda kwa Mungu kutafuta approval. Yaani kama Mungu bado wewe ni baba yangu, Mungu bado wewe unanipenda. Lakini Mungu anamuita Adamu. Yaani Adamu amekosa, Mungu anakwenda kwa Adamu, anamwambia Adamu, uko wapi? Think about this. Uko na mtu ambaye mna mahusiano ya kirafiki. Kila wakati mnakutanaga mchana, restaurant ile ile, wakati huo huo kula chakula cha lunch. Yule mwamba anakukosea. Wewe mwanadamu unafanyaje? Tuongee kweli tu. Wapendwa tuliokoka tunampenda Yesu. Hautakwenda na Biblia, hautakwenda kusema mpendwa nimekusamehe. Yaani utachange tu ratiba na hata text unaweza usimtumie. Utaanza kusema yani yule ni jamaa ni mtu wa ajabu sana. Nilifikiri ameokoka, ndo tunaanziaga hapo, si ndio eh? Nilifikiri amefanyeje? Alafu utakayemsimulia utasema nilifikiri. Yaani kila mtu atamwambia, Jonathan, nilifikiri ameokoka. Lakini Mungu anamfuata Adamu anamwambia, oya, uko wapi? Sasa shetani hataki ujue kwamba Mungu atakuita utakapomkosea. Divine imprint manake ni hivi, hakuna hata siku moja mtoto wangu ataacha kuwa mtoto wangu. God forbid akaidi, akimbie nyumbani, bado DNA yake ni ile ile. Mfano wangu naomba tuanze ndugu yangu. Gidi atanisomea maandiko. Kwa hiyo mchukue huyo hapo. Ehe, na Agai. Hao wawili, mmoja atakaa kushoto, mmoja kulia. Kwa hiyo tuna fluctuate upendo wa Mungu. Wangapi nikikuuliza pesa ulionayo wewe sasa hivi, kama umeshika noti 10,000, nikuulize hiyo pesa ambayo unatoa sadaka leo ilipita wapi? Unajua? Imeweza kupita kwa drug dealer, imepita kwa muuza madawa. Thamani yake imebadilika. Wapendwa tunaogopa eh? Sio wewe. Sio wewe umeipeleka kule. Lakini pesa inaweza kawa imepita kwa muuaji, imeuziwa gari la wizi, hiyo. Na wewe ulioishika ile noti haujui pesa ilikopita. Lakini thamani ya ile noti imebadilika. Iko pale. Thamani yako haibadiliki kwa sababu ya makosa au yale uliyoyafanya. Kosa sisi ambao tunalifanya ni sisi kumkimbia Mungu. Sisi tunamkimbia Mungu, na ndio maana sasa shetani anafanikiwa kuturudisha kwenye asili ambayo si ile ambayo Mungu alitaka tutembee nayo. Na ndio maana sasa tukienda kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: naye ni mfano wa Mungu au taswira ya Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kiingereza nasema Jesus is the image of invisible God. Mungu anamleta Yesu duniani kufanya mambo makubwa mawili: kutufia ili tuokolewe, ili tutembee katika neema. Lakini sio hivyo tu, anakuja kutuonyesha Adamu alitakiwa aishije. Na ndio maana anasema yeye ni taswira ya Mungu asiyeonekana. Na ndio maana utasoma Biblia, kusoma Warumi wa Filipi 2 mstari wa 5, nitasoma tu sehemu ya kwanza, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Maana yake ni nini? Kuweni na tabia, kuweni na attitude ile ile iliyokuwa kwa Yesu. Na ukimwangalia Yesu maisha yake, Yesu aliishi maisha ya ushindi. Maana yake ni nini? Yesu hakuogopa mapepo. Yesu alikuwa na huruma na rehema. Utaona wakati yule kipofu anamuita Yesu mwana Daudi ni rehemu, wale wanafunzi Yesu wanamwambia achana naye. Wanamwambia yule jamaa nyamaza. Yesu ananyamaza. Anamuita yule, anamponya. Taswira ambayo tunatakiwa tutembee nayo ni ile ile ambayo Yesu alitembea nayo hapa duniani. Thamani yako inatambulishwa na yule aliyekuumba. Tukisoma Luka, nitasoma upesi sana, Luka 15 mstari wa 17 mpaka 24, neno la Mungu linasema, lakini alipozingatia moyoni mwake, huyu ni yule mwana mpotevu, mtoto wa pili, akasema, ni watumishi wangapi walioajiriwa na baba yangu ambao wana chakula cha kuwatosha na kusaza, bali mimi hapa nakufa na njaa. Anasema nitaondoka na kurudi kwa baba yangu na kuwamwambia, Baba, nimetenda dhambi mbele za Mungu na mbele yako. Sikia anachosema mstari unaofuata. Sistahili tena. Sema sistahili tena. Neno gumu sana hilo. Anasema sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Kabla sijaendelea, ngoja nikuulize swali. Wangapi mmesha kuomba hayo maombi? Baba, ninakuja mbele zako, mimi nisiye. Wangapi tumeomba hayo maombi? Baba, ninakuja mbele zako, mimi nisiye. Sasa nikuulize swali. Wewe unastahili kuwa mtoto wa Mungu au haustahili kuwa mtoto wa Mungu? Kabla Yesu hajaja kutufia, tulikuwa hatustahili. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila tunaruka sentence, ili kila mtu amwaminie. Na sehemu nyingine anasema Yesu alitufia tukiwa tungali wenye dhambi. Yule mwizi aliyeko msalabani anamwambia Yesu, natubu dhambi zangu nisamehe. Alimwambiaje? Hakumwambia natubu dhambi, alimwambia nikumbuke katika ufalme wako. Na hadithi ikaishia hapo. Baada ya kusema hivyo, Yesu akamwambiaje? Leo hii utakuwa na mimi wapi? Pasaka inakuja, msiniangushe Hope City. Najua mmeenda Sunday school na wengine mlienda mapokeo. Leo hii utakuwa na mimi wapi? Mbinguni. Tuna paraphrase hapo, si ndio? Lakini alichomwambia, alimwambia tu Yesu nikumbuke. Basi katika na Yesu wakati anamwangalia yule mwizi akawa anaona divine imprint pale kwa mwizi. Haikuwa mambo mengi kwa sababu yule ni mwana wa Mungu. Sijui wengine mnakumbuka wazazi wakati mimi nakumbuka mzee wakati ananichapa, mzee alikuwa anatumia lugha hii. Hii video nitamtumia kama nikikata vizuri. Mzee alikuwa anasema hivi, unajua inaniuma ninavyokuchapa kuliko wewe unavyokuuma. Sasa mimi kimoyomoyo nikawa nasema kama inakuuma kwa nini unanichapa? Yaani nilikuwa simwamini akisema hicho kitu. Yaani mimi inaniuma kuliko wewe. Hapo mwamba fimbo zinatembea kama mvua. Nilivyokuja kupata watoto nikakumbuka mzee alichokuwa anakisema. Kumgombeza tu mtoto mwenyewe unajisikia vibaya. Upendi kumgombeza, unajisikia.
Kwa sababu hutaki mtoto wako ajisikie vibaya, lakini inabidi umrekebishe. Sijui unanielewa eh? Lakini mfano huo kwa nataka kupeleka kwa Mungu, kwamba Mungu anaumia hata tu anapoturekebisha. Na shetani anakuambia wewe historia yako ilianzia kwa mzee wako, na wewe unakubali. Kwa yale matatizo yote ya familia zetu, matatizo yote ya ukoo wetu tunatembea nayo. Na tunakuja hapa kabisa, mchungaji, ukoo wetu, yaani ukoo wetu hujaujua tu. Kwa hiyo sisi sasa tunatembea na image ile tunaosema ya kulinda brand. Hiyo ndio image ambayo tunatembea nayo. Ile image ya Instagram mwanangu ndo tunatembea nayo. Image ya mtandaoni ndo tunatembea nayo. Image ambayo tumesifiwa, mwanangu leo umetisha, umependeza, ndio hiyo tunatembea nayo. Image ya mjomba ndio hiyo tunatembea nayo. Image ile ya hisa ndo tunatembea nayo. Performance based relationship. Ukifanya vizuri Mungu anakupenda, ukifanya vibaya ndio hiyo image tunatembea nayo. Na kwa sababu mimi ninatembea na hiyo image, namwangalia kila mtu hivyo hivyo. Mwamba akikosea mara moja ni imeisha hiyo. Mchungaji yule jamaa hataki kuimba pale juu. Tunamjua sisi mtaani. Asiimbe yule kijana na maroho. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajiangalia hivyo kwamba wewe hujasamehewa. Na wewe sio kwamba hujasamehewa, umemkimbia Mungu, amekuita katika bustani wakati wa jioni. Fulani uko wapi? Mwamba umekimbia hata ujibu. Najua tumenyamaza, lakini injili nitaihubiri anyways. Unaitwa unagoma. Kwa sababu shetani amekuambia historia yako ulianzia kwa baba yako au kwa mama yako au kwa mjomba wako. Hata mimi mwenyewe nishaambiwa na shetani. Kuna kipindi kabini nichore mstari. Siwachukii wazazi wangu, sije kanielewa vibaya. Hey, pastor, hebu tuambie historia yako kule kwako ulikuwa. Sio hivyo. Ni kwamba ile historia ni ya mwanadamu. Basi si kwamba watu wazee ni wabaya au wajomba ni wabaya au ni kwamba ile historia ni ya mwanadamu, na historia ya mwanadamu ina mapungufu, na ndio maana Mungu anataka uanze katika historia yake takatifu. Come on somebody. Kwa hiyo mwamba tunatembea na historia ya Instagram. Walivyokuona leo mwanangu na nywele zako ndo wewe. Kwa hiyo siku sasa la kutokea limetokea, ndo pale unajifungia, unasononeka, kwa sababu kile ambacho umekibeba ni historia ya hapa ya muda mfupi, ni kile watu walichokutafsiri, ni kile walichokuambia. Yaani kile ulichoambiwa wewe ni nani ndo umekibeba. Hamjawahi kusikia watu waliofanikiwa wanasema mwalimu wangu aliniambia sitatoboa? Wangapi mmesikia hicho kitu? Kuna jamaa mmoja anakumbuka akasema mimi namtafuta mwalimu wangu, alipata show kwenye one of the television in United States. Akasema nilipopata hii television show nilitaka mwalimu wangu aangalie. Sijui kama anaangalia. Akasema mimi sina ujuzi wa speech na kigugumizi, lakini nimepata show na mwalimu akamtaja jina lake. Akasema mwalimu ndo mimi uliniambia sitatoboa, sasa mimi niko hapa. Sijui kama unanielewa. Lakini kuna wangapi tuliambiwa tukaamini kwamba hutatoboa kwa sababu fulani, kwa sababu ya ulikotoka, kwa sababu ya ukoo, kwa sababu ya kufeli, kwa sababu ya mapungufu. Neno la Mungu linasemaje? Karakteristiki ya mwenye haki, anasema sifa ya mwenye haki ni kwamba anaanguka mara saba. Mwambie mwenzako sifa ya mwenye haki ni kuanguka mara saba. Lakini Biblia inasema anafanyeje? Anasimama tena. Come on somebody. Na sasa tunaangalia kusimama tena, tuangalie kuanguka. Ila kitu ambacho kinabadilisha sasa ni kwamba anasema tumeumbwa kwa image na taswira, sio? Usiishie mwilini. Mwambie Mungu siku ya leo, Mungu nataka nitembee nikiwa na taswira ya kwako. Na ukifanya hivi, maana yake hautakomea kuangalia watu wengine katika mapungufu yao. Utawaangalia watu katika taswira ya kimungu. Na ndio maana Biblia inasema iweni na rehema kama mimi nilivyowarehemu. Kama umeoa, umeolewa, unatarajia hii siri usipoigundua mwanangu utoboi. Ukimwangalia mmeo au mke wako katika taswira yake hutoboi.
Ukimwangalia bosi wako katika taswira yake ile unayoiona ya asili yake na mwanzo wake kama mwanadamu na yale uliyosikia kuhusu yeye, hautatoboa. Lakini ukimwangalia kila mwanadamu kwa mfano na sura ya Mungu, itakuwa sawa. Yaani nikwambie ukweli. Yaani hata sasa hivi nikwambie, ukimwona mtu ametoka Morocco, jua tu naye ameumbwa kwa sura na taswira ya wengine mtasema mchungaji, watu wa Morocco hatuwezi kuwasamehe. Lakini wao pia wameumbwa kwa sura na taswira ya, hata kama linatuuma, yani sasa hivi inaweza ikawa nakuuma, unasema mimi sielewi haya mambo ya dunia yalivyokaa. Lakini wote sisi tuna sehemu zetu tulipinda, si ndio? Hivi unajua kwamba, sijui kama unajua wewe mwenyewe ukijiangalia mtu akisema orodheshe weakness zako, wewe mwenyewe utakimbia. Nakwambia tu sasa hivi. Yaani ikitokea wewe tunasema okay, leo hii fulani tunakupigia kura. Ngoja nimtaje rafiki yangu ambaye najua atajisikia vibaya. Nikimtaja nikasema John, leo hapa kanisani tunataka tuorodheshe kila tatizo lako na weakness yako. Hakuna mtu atakosa kitu cha kusema, sisi wanadamu tulivyo. Hata kama ukioni. Sasa kuna jamaa, kuna siku alipita akulisalimia. Hakulisalimia, tunatafuta ubaya. Ndio maana Biblia imesema iweni na rehema. Kwa sababu bila rehema ya Mungu mimi na wewe tungetembea katika asili ya wazazi wetu. Maana yake tungetembea katika weakness za ukoo wetu. Maana yake tungetembea kama wanadamu ambao tunastahili hukumu ya Mungu. Lakini kwa sababu ya rehema ya Mungu, Mungu akasema tuanzie kwa baba na mama. Anamwambia Yeremia, wewe nilikujua kabla mimba yako haijatungwa. Sijui kama unaelewa hicho kitu, lakini Wakristo tumekaa kidini sana leo. Mchungaji bwana, mimi leo sikubali. Sasa ndo nakwambia kama wewe ni mwanamke, kumbuka kitu kimoja. Hiyo mimba unayoibeba hiyo inatimiza unabii. Hivyo tu. Yaani hiyo mimba inatimiza nini? Jua hivyo. La kwanza. La pili, kuna ile tunasema yule mtoto alizaliwa nje ya ndoa. Mchungaji alizaliwa. Tunahitaji tuna lugha gani tunatumia mtaani ambao sio nzuri? Tunafundisha, kwa hiyo msiogope, msikae kipendwa sana. Nataka nifundishe kitu ambacho Biblia imekisema. Anyways, tunaangalia yule mtoto amezaliwa wapi? Alizaliwa kwenye ndoa. Yule hakuzaliwa kwenye ndoa. Yule hatujui hata baba yake ni nani wala mama yake ni nani. Be careful unachokisema. Biblia imesema hivi, anamwambia Yeremia, nilikufahamu kabla mimba yako haijatungwa. Sasa Mungu hajaweka qualification kwenye ile mimba. Nataka niseme vizuri kabisa. Hajaweka nini? Kwamba ile mimba ilitakiwa iwe ya ndoa. Nilishawahi kusema hapa mara moja, watu wakaniangalia kama mfupi. Ukizaliwa, Mungu alitaka uzaliwe. Anasema kwenye Waefeso, kusudi la mwanadamu lilikuwepo kabla ya msingi au misingi ya dunia. Sasa huyo mwanadamu wewe nitajie ni yupi? Alizaliwa kwenye baba na mama? Aliyezaliwa kwa baba peke yake, kwa maana ya mama aliondoka kwa kukimbia, kwa mama peke yake ambaye hajui baba ni nani, yule ambaye alikuwa adopted ambaye hajui wazazi wake ni nani. Mungu ameweka kila mtu anayefika dunia hii awe sawa. Ndio maana Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Sasa Mungu ana upendeleo haina maana moja, ina maana nyingi. Ukishatua dunia hii, Mungu anataka ujue wewe asili yako ilianzia mwanzo. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haukuanzia pale ulipozaliwa, pale ilikuwa ni kutimiza wajibu wa kimungu. Mungu anataka ujue kule alikokutoa ni wapi. Yeye ndo ameinjinia siku yako ya kuzaliwa, na sio hivyo tu, kusudi lako la kuja hapa duniani ni lipi? Mungu alilifahamu kabla hujazaliwa. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ili uwe una ujasiri na kile unachokifanya. Kama wewe ni engineer, kama wewe ni accountant, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mfanyabiashara, Mungu anataka ulifanye hilo jambo kibabe, na ndio maana anaendelea kusema sura 28, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ina maana mbili, kuna kuzaa kwa maana ya kujaza dunia, lakini maana ya pili inasema kaweni productive.
Productive katika unachokifanya. Kama ni mwanasheria kawe productive. Kama ni contractor kawe productive. Kama ni mjasiriamali kawe productive. Yaani manake Mungu anataka wewe uzidishe, na hiyo ni principle ambayo inaenda na baraka. Anasema Mungu akawabariki afu akatoa condition. Sijui kama unanielewa lakini. Yaani Mungu alibariki kazi yako mwanangu kabla hujaianza. Sasa swali ni kwamba utaifanya hiyo kazi au utaifanya? Utaifanya kwa bidii au utaifanya? Jamani, au nimesoma vibaya? Anasema Mungu akawabarikia and then akawaambia kaweni productive. Maanake ile baraka inajali unafanya nini. Maanake usipofanya kwa uaminifu ile baraka haifanyi kazi. Sasa hapo utafunga na kuomba mwanangu, maombi ya mzigo tunasema. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, hii kazi ulionipatia naona wananionea. Sasa ukishaanza hapo umekosea. Kwa nini nasema hivyo? Nikuulize swali jepesi sana ambalo litaleta maana nilichokisema. Pale pale ulipo sasa hivi, pale pale ulipo sasa hivi. Kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ujasiriamali, chochote unachokifanya. Tuseme wewe mzazi wako mmoja ni waziri mkuu wa Tanzania. Tuone mfano, si ndio? Mzazi wako ni nani? Na wewe pale unapofanya kazi au unapofanya biashara, utaenda kumwomba Mungu useme Baba ninaonewa? Mbona tunakaa kipendwa tena? Wewe mzee wako ana nguvu serikalini, utaenda utasema Baba ninaonewa kazini? Utaenda wapi? Baba, yule bosi wangu bwana anazingua. Sasa sikia, kuna jinsi ya kumhamisha pale, labda au ongea na mwenye kiwanda amtoe. Faster tu, si ndio? Sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, kwa nini unaenda kuomba maombi ya kinyonge? Kwa nini usimwambie tu Mungu, ninakushukuru kwa kazi yangu, ninakushukuru kwa sababu mimi ni mtoto wako, ninakushukuru Bwana kwa sababu hakuna silaha itakayofanyika kinyume na mimi itakayofanikiwa. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa wale watakaonipinga wanakupinga wewe katika jina la Yesu Kristo. Kuna maombi fulani ya kibabe mwanangu, unaomba, unashangaa siku unaingia kazini, wale watu waliokuchukia wote hawapo kazini. Kwani bahari ya Shamu ilijitenga yenyewe? Ilijitenga wana wa Israeli walipofika, si ndio? Kuna vitu vinajitenga wewe unapochukua hatua ya kuumba kwa mdomo wako. Neno linaumba, na ndio maana Mungu alisema let there be light, na light ikawepo. Nimeshasema tena before, Biblia inasema dunia ilikuwa giza tena utupu, alafu inasema Roho wa Mungu alikuwepo juu ya maji. Sasa Roho wa Mungu yuko juu ya maji, kuna giza na hakuna chochote kinatokea. Bado dunia ilikuwa haina umbo mpaka Mungu aliposema na iwe. Kwa hiyo kuna vitu havitachukua umbo, havitachukua shape, havitabadilika kama hatujasema chochote, kama hatujachukua mamlaka. Amesema nendeni mkatawale, sio hajaishia samaki, amesema mkatawale dunia yote. Sasa niweke tu angalizo, having dominion na kutawala haihusishi sisi kutawala wanadamu wenzetu, mimi kama mme au kama mke au kama inahusisha kutawala vile vitu ambavyo wewe vinatakiwa vikudidimize, vinatakiwa wewe vikuharibie hatima yako. Hapo ndo unatawala na unatembea katika taswira na mfano wa Mungu. Image, mwakilishi wa Mungu duniani. Sasa sijui kwa tafsiri yako wewe, mwakilishi wa Mungu anaishi kama nani duniani? Ni kweli kabisa, tuko mwilini, tuna maumivu kwa maana ya kuna magonjwa, kuna changamoto, kuna vitu kabisa tunavihisi katika miili yetu. Lakini pia Biblia inasema silaha zetu si za mwili, si ndio? Zina nguvu katika Mungu. Tukiangusha ngome, tukiangusha mawazo. Hajasema kwamba silaha zetu zinaweza kuangusha, amesema tukiangusha.
Maanake unapokuwa na zile silaha huna budi kuzitumia, na utakapozitumia zitaangusha na kuharibu ule upinzani ulioko katika maisha yako. Sasa hiyo ndio faida ya mfanano wa kimungu. Ile divine imprint ambayo iko ndani yako, kazi yake sio tu kukupeleka mbinguni. Kazi yako ni kukupa maisha ya ushindi. Hebu fikiria kitu kimoja ambacho kitakuwa cha kusikitisha sana. Kama Mungu alikuokoa ukaishi tu duniani ili uende mbinguni, utaishi maisha ya shida sana. Mbinguni utaenda, lakini utaishi maisha ya shida, kwa sababu utakuwa unasubiria ile siku ya mwisho. Yaani kila siku ukiamka hivi, ndio leo Mungu anakuja. Ah, jaja basi tena unarudi kulala. Au unaishi maisha ya masikitiko. Wiki hii, jaja, sasa itakuwaje? Divine imprint inakuwezesha wewe kuishi na kujua haki yako. Nimesema ibada ya kwanza. Nimesema ibada ya kwanza nafikiri, Wanangu hata siku moja hawajawahi kuniambia baba naweza nikachukua maziwa kwenye friji. Hata siku moja. Wanafungua friji, wanachukua maziwa, wanachukua mkate, wanakula, wanamaliza. Imagine mtoto wako anakuja anakuambia baba naweza nikachukua mkate. Labda kama ni yule mtu ambaye anaharibu tu, anachukua anaweka hapo anakula. Si unajua kuna watoto wanakula robo afu anaacha. Afu anachukua mwingine anakula robo, au wale anachukua maji, anakunywa maji chupa moja anafunga, haijaisha anachukua nyingine, aso hivyo. Wangapi tunawajua hao hivyo? Mtoto hawezi kuja kukuomba. Mimi nikasema asubuhi, tunapoenda kanisani nikiwa na watoto, hata siku moja mtoto ananiambia baba naomba lift kwenda kanisani. Anajiandaa, anaingia kwenye gari, anajua huyu baba yangu, yani tunaondoka. Sasa sisi wengine ni kama tunamwambia Mungu naomba lift. Sasa Mungu anakuambia mwanangu, we panda, kwa nini unaomba mimi lift? Mungu naomba maziwa kwenye friji, anakuambia chukua, kwa nini unaomba mimi? Yaani kuna vitu sio vya kuomba, kuna vitu vya kufanya. Kuna vitu vya kufanya. Na ndio maana akasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Yaani kuna vitu vya kutimizwa tu duniani. Yaani hivyo vitu ni vya kutimizwa. Mwambie Baba kitu gani unataka kitimie mwaka huu? Mwambie Baba kitimizwe kwa sababu ni mapenzi yako. Ngoja nikupe mfano. Anasema apataye mke apata kitu. Hapo tunaomba tunatimiza. Hey, watu wamegoma kuongea. Hapo tunaomba tunatimiza Gidi. Tunatimiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitakuwa kichwa na sio mkia. Tunaomba tunatimiza. Tunatimiza. Kuna vitu vya kumwambia Mungu kwa maombi na kuna vitu vya kuvitimiza kwa matamko yetu. Wewe umebeba chapisho la moto la kimungu. Mfanano wa kimungu uko ndani yako. Notice nimesema ndani. Kwa hiyo inabidi utembee kama mtoto wa Mungu ambaye anafahamu thamani yake. Asanteni sana. Mungu awabariki. Naomba mwapige makofi hawa vijana hao. Kuna andiko moja nataka nikusomee kabla sijamaliza. Limenigusa sana sana sana. Kutoka kitabu cha Isaya 54 mlango wa 10. Isaya 54 mlango wa 10, neno la Mungu linasema, ijapo tikisika milima na vilima viondolewe, hata hivyo upendo wangu usiokoma kwenu hautatikisika. Umesikia? Anasema wala agano la amani halitaondolewa, asema Bwana mwenye huruma juu yenu. Kiingereza anasema hivi, for the mountains may move and the hills disappear, but even then my faithful love for you will remain. My covenant of blessing will never be broken, says the Lord, who has mercy on you. Vilima kwako sijui ni nini. Anasema hata milima itakapotikisika, hata vilima viondolewe, Upendo wangu usiokoma. Nani amesha kupendwa na upendo usiokoma na mwanadamu? Nataka nijue watu gani wanaenda mbinguni, watu gani wanabaki duniani. Nani amesha kupendwa na upendo usiokoma? Hayupo. Yupo mmoja? Namjua mwanadamu anayependa upendo usiokoma? Mbona mnaogopa kuongea? Hayupo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tunaimba ule wimbo hakuna wa kufanana na Yesu, si ndio? Hakuna, si ndio? Nimetembea kote, nimezunguka. Alafu tunasemaje? Nataka tuseme mwisho, unasemaje? Kote. Ehe. Sasa wimbo una maana gani? Kwamba hakuna kufanana na Yesu. Sawa. Kama hakuna kufanana na Yesu, Biblia imesema yeye ana upendo usio, kama yeye ana upendo usiokoma na hakuna kufanana naye, kuna mwanadamu mwenye upendo usiokoma. Hey! Nimeangalia vijana wote wamenyamaza. Yaani kuna vijana wanaamini kabisa yule ambaye namfikiria atanipenda upeo. Nimeangalia wengi sana, yaani mkafikiri kwamba atakupenda upeo. Yaani wengine mpaka wakafunga macho nilipouliza swali, wakawa wanamfikiria. Sasa sikutishi, sisi wanadamu wote tuna upendo, usije ukaogopa. Mimi na mke wangu kwa neema ya Mungu tutafikisha miaka 20 mwaka huu. Kwa hiyo sikutishi, usije ukaogopa kwamba mchungaji anasema vitu. Hapana. Upendo wetu si kwamba eti kuna siku nitamwambia Neema upendo wangu umekoma. Ni kwamba upendo wangu sio wa Mungu, ni ule upendo ambao nahitaji kumuomba yeye kila wakati ili aniwezeshe, si ndio? Ehe. Sasa yeye upendo wake haunaga breki. Yaani leo sijisikii kabisa, mchungaji niombee. Sio huo. Upendo wake anapoita Gideon uko wapi? Unaposema niko hapa, tunaendelea. Swali ni kwamba akikuita unaitika? Akiniita nitaitika. Ila tunadanganya tukiimba wimbo. Adamu anaitwa, anaitika. Mwana mpotevu, nitaka nimalizie na hii historia ya mwana mpotevu. Anasema sistahili kuitwa mwanao, nitamwambia baba yangu sistahili kuitwa mwanao. And then Biblia inasema alipokuwa anarudi baba yake akamwona kwamba, yani maana yake yule baba alikuwa anasubiri getini. Sijui kama unanielewa, lakini Biblia inasema alipomuona yule baba akamkimbilia, akamwangukia shingoni mtoto wake. Mtoto hajaomba msamaha. Sijui unanielewa? Hajamwambia baba ni hajamwambia, yani alichokuwa anasubiria tu mwanae arudi. Swali ni kwamba huwa tunarudi kwa Mungu? Na message ya leo sio kukwambia sasa ukaishi maisha ya dhambi, uishi unavyotaka. Ni kwamba unapokosa unarudi. Unapotenda dhambi unaomba msamaha. Kosa tutakalolifanya ni pale ambapo tutakuwa waasi. Tunachagua njia zetu wenyewe za kumkosea Mungu au za kuishi kinyume na mapenzi yake. Ila yeye tutakapoamua kurekebisha atatupokea. Yaani siku zote anasubiri turudi. Na ndio maana tunaimba narudi, narudi kutoka mbali. Napenda huo wimbo. Sasa unikaribishe Bwana naru. Anasema narudi kutoka mbali. Sasa sijui siku ya leo shetani amesema nini na moyo wako kuhusiana na Kukaidi. Sijui amekurudisha kwenye asili ipi ya familia, ya makosa yako, ya vitu ulivyoambiwa kuhusu wewe. Nachokusii siku ya leo, na kwa neema ya Mungu nafikiri group moja Mungu amesema nasi zaidi. Maybe ni sisi wale ambao tunasikia aibu. Tunasikia aibu kama Adamu na Hawa. Tumekimbia. Lakini Mungu anaita, fulani, uko wapi? Na hakuiti tu akusamehe, anataka akusamehe alafu utembee katika image, katika mfano, katika taswira, utembee katika asili ya kiungu. Maanake utembee katika mamlaka ya kimungu. Maanake ufunction kama mtoto wa Mungu. Ukafanya maamuzi ya kimungu yasiyo na uoga, yasiyo na wasiwasi, kwa kuamini kwamba pale ulipo Mungu amekuweka hapo. Wakati unasimama mchana wa leo, nafikiri tutaomba tu kwa pamoja, na ninaamini tutaomba.